Lakini hapa ndio tunakupatia fursa pia wewe kama msikilizaji kuweza kujumuika nasi, kuweza kupata fursa ya kuweza kumuuliza mgeni wetu hapa ndani ya studio Alikher, kama una maswali kuhusiana na data protection, bila shaka ndo fursa yako mpenzi msikilizaji, ambapo utaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari zetu ambazo tutaweza kutangazia baadaye.
Mhm.
Akam?
Hivi.
Akam? Ukiambiwa akam unasema nini?
Ah, sasa
Dansa. Ni muhimu tuanze kujifundisha haya malugha kwa sababu kila mara
eh, tuna
jinsi ambavyo tunasalimiana pia kule, yani kuletana karibu na wasikilizaji. Unajua on a personal level, wakati ambapo baada ya salamu alaikum unaanza kumzungumzisha na kabila yake, bila shaka anasikia raha moyoni.
mhm. Eh, unamwambia Mutisio kule na wakili wake unamwambia wamukata.
Wamukata.
Wanajua leo hapa Iqra leo kumedhoka leo.
Kina Mohamed Rajab tunawaambia mno mno ama kariena papa.
Sasa hapo ndio uhusiano unapoisha hapo. Haya, kaswida hiyo basi iwafikie mama zangu wote, akiwa Mama Halima Nairobi West pale, pamoja na hoyo Mama Hadija. Imfikie Abdi pia, akiwa sijui kama wajua Abdi mara Isiolo mara Nairobi. Sasa sijui uko wapi Abdi, utatuambia alafu baadaye ukipata nafasi. Kaswida hiyo ya Nurul Aini kutoka kwake Adan Karune inatugongea 17 hivi sasa dakika, ambapo ni awamu yetu ya 4 na ya mwisho. Msikilizaji, tunaye ndugu yetu Alikher Samo ambaye tuko naye hapa na tunajadili swala zima umuhimu wa kuweza kuhifadhi data ama maelezo yako muhimu ambayo ni maelezo ya siri. Ndio tunazungumza hapa. Anatoka katika shirika hilo la serikali ambalo wanasimamia masala ya uhifadhi wa maelezo maalum ya wewe. Na kwa nini tumeweza kuzungumzia hii ama kumwalika hapa? Kwa sababu hivi majuzi tumekuta kwamba kuna lile songomigo linaloendelea, Worldcoin ile, wale waliochukuliwa data zao muhimu za jicho ambao ni very very crucial kwa mwanadamu. Alafu pia tuna taarifa mara tunaambiwa serikali itachukua taarifa zenu za benki kinguvu nguvu, yani kilazima lazima, mpende mkatae. Mara huku Wizara ya Fedha nasema wale ambao hawajalipa wale Fuliza inaitwa nini ile sijui Hustler Fund ile, tutadili na nyinyi kinyagi ndo, yani mpende mkatae, tumtashtukizia tu mmekatwa. Kwa nini wanajinaki watachukua data kutoka kwa wale wenye kutoa hizi huduma za mtandao na za kutuma pesa. Kwa hivyo haya mambo yote yapo katika katiba na yako yanatizamwa vizuri, ndio maana Alikher tunaye hapa leo hii katika kutuweza kutuelimisha. Hapo awali tumepata nukta kwamba ni muhimu kuweza wewe kumiliki zile taarifa zako za siri na za muhimu, na kuna umuhimu pia wa kwamba hakuna mtu kuchukua kutumia taarifa zako ambazo ni za siri.
Kabla ya leo, unajua kuna wengine ambao wanatusikiliza hivi sasa hawajui kuhusiana na ofisi hii.
Ndiyo
Unaelewa?
kabisa kabisa.
So in terms of exposure, kwanza tungependa kujua, je, mnafanya nini? Kwa sababu kulikuwa na ile tukio ambapo wengi walichukuliwa ile information through their eye, ambapo wengi wakakuja baadaye wakazungumza wakasema yani yale madhara ambayo wameweza kushuhudia, jinsi ambavyo wanajihisi baada yake. Lakini kama ofisi yenu tungependa kujua, what did you actually do after that to ensure that watu wanaelewa ile risk ambayo wanaweza kumbana nayo before and after as well. Pia ningependa kujua tangu kuanzishwa kwa hii ofisi yenu ni mafanikio gani makubwa ambayo mmeweza kutekeleza, na pia zile changamoto ambazo pia nyinyi mnazipitia, kwa sababu kuna off the record, wakati ambapo tulikuwa tunazungumza tulikuwa tunasema ya kuwa Omar Aboud unaweza kuwaelezea watu. Hata leo hii tunaweza kuwaelezea watu ambapo Alikher ataweza kusema labda ukijaribu kuepukana na yale ambayo tunaweza kueleza siku ya leo, hii ndo madhara ambayo mtaweza kukumbana nayo. Je, ofisi yenu yenyewe changamoto gani ambazo mnakutana nayo na daily?
Okay, asante.